Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, tayari jopo nzima la waandishi wa habari wa BUHONGWA TV wapo mitaani kutafuta habari kukuletea kitu ambacho ni kizuri zaidi, kitu ambacho roho yako inapenda. Na tuelekee maeneo ya Bulale huku, pengine tunaweza tukapata moja ama mbili ya habari na kukuletea kibarabara kabisa hapo ulipo, sio eh? Naam, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, katika harakati zetu za habari za hapa na pale bana, tumefika maeneo ya shule ya Bulale mpya inayojengwa ndani ya kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, na tunashuhudia watu wakipambana kazi kwa kweli, kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na namtafuta mheshimiwa diwani hapa wa kata ya Buhongwa, Bwana Joseph Bernard Kabadi, bado sijampata, na pale ambapo atakapompata basi atakutaarifu kila kitu na mambo atakwenda vizuri. Tuongea naye na kuashiria kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Hapa namtafuta mheshimiwa diwani ili tuongee naye.
Ya kimsingi tunaendelea na kazi kubwa sana ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Nimshukuru sana kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla wakati ule tukiwa naye Engineer Robert Gabriel alikuja na wazo hilo, lakini kamshirikisha mkuu wa wilaya mama yetu Amina Makilagi. Tukafanya mkutano pamoja na wananchi na viongozi mbalimbali kwenye kata yetu ya Buhongwa. Tukakubaliana kwamba tuanze kujenga vyumba 14 vya madarasa, lakini pamoja na ofisi moja kubwa ya walimu na ofisi zingine mbili ndogo. Na kwa sasa hivi hatua tuliyofikia kimsingi inatia moyo sana. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwapa maono na mawazo viongozi wetu wakuu, kwa maana mkuu wa mkoa wakati ule na mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ameendelea kupambana kwa ajili ya ujenzi wa vyumba hivi. Kwa wilaya ametafuta wadau mbalimbali, wameleta tofali, lakini bado halmashauri ya jiji la Mwanza huwa tuna kiwanda chetu cha tofali kiko pale dampo Buhongwa, na chenyewe kwa asilimia kubwa sana kimehusika kufyatua tofali na zimeletwa mahali hapa. Lakini mkuu wa wilaya ametafuta wadau mbalimbali, wengine wametupatia simenti. Lakini sambamba na hilo, niwapongeze wananchi wa mitaa ya Ihila A, Ihila B, Nyakagwe, Nyanembe, Bulale, Kigoto, Nyangwi kwa jinsi ambavyo walihamasika baada ya kukutana kwenye mkutano mkuu wa wilaya, na tukakubaliana kwamba kila kaya ichangie shilingi 10,000. Tunaona michango yao ikikusanywa na wenye viti wa mitaa pamoja na watendaji wa mitaa, lakini bado wameshirikisha mpaka mabalozi. Kwa hiyo tunaona ushiriki mkubwa kutoka kwa wananchi. Lakini kingine ambacho ni cha kutia moyo sana, siku ya kwanza tuliwaalika wananchi wote, tukaomba waje washiriki kwa kujitolea kuchimba misingi yote. Kwa hiyo misingi yote hii 14 na vyumba vitatu vya ofisi, wananchi wenyewe wameshiriki kuchimba. Kwa hiyo tunawapongeza sana sana wananchi, na tukiomba kwamba tuendelee kujitolea, na kuna hatua inayofuata ya kuja kumwaga jamvi. Bado tutawaomba wananchi waje wajitolee, kwa sababu tunahitaji kumwaga jamvi kwa siku moja. Kwa hiyo tutawahitaji tena wananchi. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba wananchi tuendelee kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi nyingi na kazi kubwa. Kata ya Buhongwa kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Ameleta fedha, tumejenga vyumba vya madarasa Buhongwa Sekondari, na ni mfumo wa gorofa. Haijawahi kutokea kwamba sekondari ikawa na madarasa ya gorofa, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea milioni 120 na mkurugenzi akaongezea fedha nyingine. Leo tuna madarasa 6 ambayo tayari ni ya mfumo ya gorofa yameshakamilika na madawati yapo. Lakini isitoshe bado pale Bulale kuna kituo cha afya kikubwa sana zaidi ya milioni 500 fedha za tozo zimekuja pale. Kwa hiyo hiyo ni jitihada kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Kazi yetu sisi kama viongozi na wananchi, tumtie moyo mama yetu, tumpongeze kwa hiki anachokifanya ili aendelee kuona kwamba wananchi wanatambua anachokifanya na sisi tumuunge mkono, kama ambavyo wanabulale ambacho wamekifanya hapa ni moja ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na sisi tunaendelea kumwahidi kwamba tuko pamoja naye, tutaendelea kufanya kazi ili kwamba wananchi wote waione hii kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais na hatimaye aendelee kututumikia wananchi wa taifa la Tanzania.
Ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, bila shaka ni mengi umetazama kabisa na umesikia kwa sikio lako. Ni swala nzima la ujenzi wa shule mpya kabisa ya msingi Bulale iliyopo ndani ya kata ya Buhongwa Nyamagana mkoani Mwanza, na tayari tumemaliza mchakato wa kukuripotia haya mambo kwa siku ya leo, na ulikuwa nami mtangazaji wako anaitwa David King, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Spain Muhammad Sniper. Mara nyingine, wakati mwingine, bye bye.